Kunasemekana maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, mara Rich hivi, Rich vile. Wewe kama brother, kwa upande wako ulikuwa unahisi kitu gani au kitu gani ambacho ulikuwa unaongea na Rich Mavoko kuhusu maneno mengi ambayo yakiongelewa kabla hajaingia kwenye management mpya?
Neno moja tu la kizungu, be strong. Basi.
Kwa hiyo ulikuwa na ndugu yako ulikuwa unamwambia hivyo tu kwamba wewe potezea.
Potezea. Unajua sisi je, katika familia yetu tunalo fulani ile. Yaani unasema ile no stress sijui. Yaani hivyo. Mimi nikamwambia mwanangu wewe be strong tu. Kila kitu kitakaa sawa kwa sababu mkono wake Bwana upo na utaonekana. Na this time unaona mangoma makali, madude makali yanatoka. Amezingatia yale ambayo tulikuwa tunazungumza na kweli na tunaona hayo mafanikio.
Yeah. Lakini swala la pia kwenye kupeana support kwenye mitandao ya kijamii watu walikuwa wakisema sana hiyo. Kwa nini Tin White inakuwa hivi, hamweki sana mdogo wake, lakini Mavoko hamweki pia brother yake sana? Lakini tumeona baada ya kuingia kwenye management mpya sasa hivi tunaona Tin White anampost Rich. Kumbuka kuna post kama ushapost kama mbili hivi za Rich hivi hapa karibuni, lakini pia Rich Mavoko amempost brother yake. Naona leo mapema kabisa amemwish happy birthday brother yake. Hii labda kuna vitu ambavyo vimeongelewa, bwana mdogo kakangu bwana nipe support bwana, au mdogo wangu bwana tusapotiane kama hivi ambavyo ilikuwa inasemekana.
Ya. Unajua ni nini bwana? Mavoko ana peji yake, mimi na peji yangu. Kwa hiyo sio kila siku nimpostie vitu vyake au yeye kila siku anipostie vitu vyangu. Pale kwenye umuhimu ndo nitamposti na yeye ataniposti. Sijui umeelewa? Katoa ngoma nimepost. Sawa. Mimi birthday yangu amenipost. Lakini pia anapofanya kitu changu labda cha White Farm, mimi na kampuni yangu. Anapofanya kitu changu kama changu naye huwa anapost. Kwa mimi simlazimishi yeye kuposti wala mimi wala yeye anilazimishi mimi kuposti. Panapotokea anaposti na panapotokea anaposti, siombi wala yeye aniombi. Yaani ndio iko hivyo.
Kwa kila mmoja na nani yake.
Yaani kila mmoja iko hivyo.
Na ujio wake mpya wa mini tape yake ambayo imetoka sasa hivi, kama brother unaitazamaje? Kwa sababu Mavoko ni msanii mkubwa sana wa muziki wa Bongo Flava, lakini watu wengine wanaona kama mini tape na ukubwa wake bado haijafikia pale ambapo watu wengi walikuwa na matarajio.
Mimi nafikiri mpaka sasa hivi ngoma, kati ya ngoma zilizotoka nyingi za wasanii wengi, ile ni wai ya Mavoko kali na imetembea, kwa sababu kuna muda mwingi una huo ukimya, lakini sasa hivi mpaka mimi napigiwa simu, da tunamtaka mdogo wako sijui sehemu fulani, tunamtaka mdogo wako sehemu fulani, sehemu fulani. Jamii sio meneja, kuna mameneja wake. Kwa hiyo kwa kitu hicho tukupigiwa mimi simu naona yes, ngoma limefanyaje, limetembea na sehemu tofauti tofauti. Mimi nafika naona ngoma inapigwa, watu wana bang nini, nasema yes, amefanya kitu kikubwa na kitu kizuri, tofauti hivyo na watu wanavyofikiria au jinsi wanavyoona. Yaani sasa hivi ukizungumzia ngoma kali ni wai lazima iweke katika hiyo top 10, top 10, 10, 10, top 1.
Hatari sana. Na hizi comment ambazo zinaenda kwa Doki, watu wanamshutumu kama Doki ndo mtu ambaye alisababisha kama Mavoko kutoka upande wa WCB Wasafi na kwenda kuingia chimba ambako watu wengi kwa hawalijui. Hili kwa upande wako brother, unahisi kwa haya maneno ambayo kwa yanasemekana kama Doki ndo mtu ambaye alisababisha ikawa vile ama vipi? Wewe unahisi kwako yana ukweli wowote, kwa sababu ni mtu ambaye unazungumza nao kama familia?
Sijui Mavoko naye mkubwa.
Yeah.
Kwa hiyo sijui. Yaani sijui kama ni Doki au ni Mavoko mwenyewe. Sijui.
Na hapa katikati napo alisemekana Salam naye alisikika kidogo akisema kwenye sehemu fulani kama kuna comment ambazo anazipata kama Mavoko anataka kurudi WCB Wasafi. Hizi nazo zina ukweli gani?
Sijui.
Pia haujui.
Sijui.
Bro, mimi nataka kujua pia hii chengine ambacho huwa mara nyingi kinaumiza kichwa. Nilikuwa nakuona uko na ukaribu sana na mtu ambaye anajulikana kama RINGO. Kwa mkifanya movie sana na RINGO, lakini sasa hivi upepo umekata kwa RINGO, tukuona una kipupwe.
Sasa mara kwanza nimezungumzia kwamba kuna mikataba.
Na labda kuna ushikaji, labda utakuwa tayari umeshanania.
Mimi RINGO sio mshikaji wangu, ni mfanyakazi mwenzangu. Sijui umeelewa. Wewe una wanao hapa sasa unakutana nao ofisini tu. Ukirudi nyumbani una washikaji zako. Kwa na mimi RINGO ni mfanyakazi mwenzangu ambaye tunakutana kwenye kazi. Nikirudi nyumbani na washikaji zangu. Lazima Watanzania wajue hicho. Mimi RINGO sio mshikaji wangu, RINGO ni mfanyakazi mwenzangu. Kipupwe sio mshikaji wangu. Kipupwe ni mfanyakazi mwenzangu. Mau sio mshikaji wangu, sio mshikaji wangu, ni mfanyakazi mwenzangu. Kwa hiyo panapotokea kazi ndo tunakutana tunafanya kazi, kwa sababu kila mtu amezaliwa kwenye koo yake. Tumekutana kazini, kila mtu kasoma shule yake. Kila mtu kazaliwa kwake, kakulia kwake. Tunapokutana kazini ndo tunafanya kazi. Walimu wajue kwamba sasa tuna mkataba mimi na bwana Mkojani. Kwa hiyo ikitokea tena kuna mkataba tutafanya mimi na RINGO, tutaonekana mimi na RINGO.
Lakini Mkojani ni mshikaji wako.
Mkojani ni mfanyakazi mwenzangu, sio mshikaji wangu.
Kwa mshikaji wako wewe ni nani?
Mshikaji wangu mimi, mke wangu.
Kwa Hiyo washikaji ambao unafanya nao kazi ya comedy, hamna mshikaji wao?
Hao ni wafanyakazi wenzangu.
Yeah. Na hili kwa upande wa unapata ugumu gani sana kwenye kuigiza na huyu mtu ambaye tunamjua kama Mama Chogo? Kama mnaigiza sana zile vina nini vile.
Dazu.
Dazu, sijui Dazu.
Dazu ni mfanyakazi mwenzangu.
Tunaona vile vitu ambavyo huwa anavifanya, anaviigiza, watu wengi wanamchukulia tofauti. Bro, unaigiza naye wewe kwa upande wako, labda sometime unaweza ukamwambia dai bwana, mbona kama makeup imezidi hivi.
Hata Jote alikuwa anafanya hivyo. Hata Jote anafanya hivyo kwa sababu ile ni sanaa man. Ile ni sanaa. Kwa mtu amejiamulia kufanya hivyo. Kulikuwa kuna movie inaitwa White Chick kama sikosei zamani, wamefanya wale kina nani wale. Wamevaa hivyo kikike mwanzo mwisho katika hizo movie. Ukiangalia kuna movie nyingine Mafia anavaa hivyo kikike, sijui kina nani. Kwa ile ni sanaa yake imempelekea afanye vile. Lakini ukirudi kawaida kawaida, jamani baridi yani. Mbona fresh tu yani ana demu wake. Sometimes nashindwa na akaja na kitoto kikali na ndugu yangu Fresh yani.
Yeah.
Na hatari kawaida tu.
Hatari sana. Kwa hiyo watu wanapomzania zania ile sivyo.
Ni sanaa. Ile anafanya sanaa, amejichagulia sanaa yangu mimi nafanya hivi basi. Ile ni sanaa yake yeye.
Tunamtazama wapi sasa na Tin White sasa hivi katika kuelekea kabla hatujamaliza mwaka huu?
Mnatazamie mbali kwa sababu na vitu vingi ambavyo nataka kuvifanya na vikubwa na vingine nishavifanya na mamovie mengi. Ndio maana kuna watu, nizungumzie kitu kimoja, watu wasemaga mnatoa movie kila siku kila siku watu watawachoka. Mzee, kuna watu wanasoma taarifa habari kila siku. Tunawaona, au sio bwana? Kuna maseries kila siku tunayaona. Na vitu vingine vingi kwa maseason hayo tunayaona Kariakoo pale ukienda ni movie mtu anatokea Jumatatu afu zinakuwa nyingi. Kwa mbona hawachoki? Tutachokwaje sisi? Unaelewa? Sasa mimi nikikaa kama nakaa kama miezi miwili mitatu nafanya movie zaidi ya 10, 15. Unajua sisi sio Hollywood, si Bongo. Umeelewa? Kwa hiyo sina ukubwa huo wa kufanya vitu hivyo. Mwanangu pale mimi niko na kamera yangu, mzee wa bumu, reflector. Kwa nini mimi sifanye movie zangu kwa uharaka huo? Na hatuna bei hiyo kubwa ya kusema kwamba nikitoa movie yangu napiga milioni 20, milioni 40 natulia labda mwaka. Mwanangu, soko letu la Tanzania linajulikana jinsi lilivyo. Ushaelewa? Kwa mimi na vitu vingi vikubwa na nitafanya na nishavifanya vingine na nitaendelea kufanya, ndizo vitu na mambo mengi kirundo.
Ile bendi yenu ya msiba ile vipi ile inapiga kazi?
Ile bendi ipo, bendi ipo na mwanangu Masantula, ile bendi ipo kiukweli, yani kama natokea msiba tunatafutana na tunakuja hadi mikoani. Ila mkituma mtume na akutolea.
Kwa hiyo mlishia kupata dili hata moja kwenda msibani kutumbuiza?
Tushapata kutumiza ila sasa Masantula analia sana.
Analia sana.
Ana ananiaibishaga.
Wewe. Sasa msibani sio unatakiwa ulie.
Mimi navaga miwani.
Yeah, kwa unalia ile majewe.
Afu miwani yangu kwa chini hapa na sponge. Napiga kinanda. Kwa machozi ndio kwenye sponge.
Kwa hiyo ilikuwaje mpaka mkaja na kile kitu?
Mwambie Kibu asiondoke.
Yeah.
Mwambie asiondoke.
Bwana, moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vikizungumziwa sana, najua Rich ni mdogo wako kabisa, lakini kwenye uzinduzi wa mixtape yake bro haukuonekana, na walionekana mama, alionekana sister Doki, lakini Tini kama brother hatukumuona. Kuna kitu gani ambacho Tini alikuwa anakifanya, ama Tini alikuwa wapi, ama ni zile ambazo mambo ambayo yanasemekana kwenye mitandao ya kijamii kama wewe na Rich, kama sometimes inakuwa kama kwa watu ambao mnavimbiana fulani hivi, ama kuna ukweli gani hapa ambao unaweza ukatuweka sawa?
Kwanza mimi na Rich hatuvimbiani. Alafu pia lazima wajue Watanzania kwamba yule mimi ni mdogo wangu. Ambaye akiwa mama ameondoka amejisaidia pale, mimi ndio nitafanya kila kitu. Ushaelewa? Kwa siwezi kumvimbia wala yeye hawezi kunivimbia mimi. Anajua kabisa mimi ni bro namba 1. Lakini pia mimi kutokuwepo katika hiyo main tape, mama alikuwepo. Mama ndo sisi. Sawa. Lakini Doki pia alikuwepo. Doki ndo sisi, ndo familia moja. Ushaelewa? Lakini ukiondoa watu wote ambao kwa ukaribu wa mke wangu alikuwepo. Wakati huo mimi napambania kutafuta tonge na nyumbani. Nilikuwa niko mbali kidogo, siwezi kutoka kule mbali nikaja huku kwa sababu ya Mavoko pale anafanya kitu chake, alafu kule kuna hela nyingine anatakiwa iingie, nikakosa kwa ajili ya kusupport, lakini niliposti kesho yake asubuhi na nikamsupport kwa vile ninavyoweza.
Bwana bro, kwanza hongera sana, naona ni mmoja kati ya msanii wa comedy ambao unapiga sana kazi.
Sawa, mimi nashukuru sana, ni kipawa ambacho amenipa Mwenyezi Mungu, kwa hiyo tunashukuru kwa hapa tulipofikia. Yeah.
Muunganiko wako sasa hivi unaonekana ni mzuri sana na Kipupwe, inaonekana kazi nyingi sana unafanya na Kipupwe. Kwa nini Kipupwe na si wengine?
Unajua mimi kama namba 6. Si unajua beki ambaye anapanda na kushuka na anakuchezesha. Sawa.
Kwa hiyo mimi yoyote ambaye nitakaa naye na kufanya naye katakuwa mzuri kwa wakati huo. Kwa sasa hivi nipo na Kipupo, basi ni wakati wetu wa mimi na Kipupo. Kama ulivyokuwa wakati wangu mimi na Mau, kaja wakati wa mimi na RINGO, lakini sasa hivi ni wakati wangu mimi na Kipupo, na kutokana na mikataba jinsi ninavyotaka, kwa tunafanya hivyo.
Mmoja kati ya msanii pia ambaye inasemekana sasa hivi unaingiza hela nyingi sana kupitia comedy na matangazo mengi sana ambayo unapiga kwenye mtandao wa Instagram. Hii ina ukweli wote?
Nashukuru Mungu kwa sababu akaunti yangu angalau nakuwa na mushkili watu anaibaga ibaga. Lakini sasa ilipofikia angalau mwisho wa mwezi na mimi naweza nikapambana hata na mshahara yule anafanya kazi serikalini. Angalau kidogo. Siteteleki teteleki.
Kwa hiyo vile vi MOM kwa mwezi kawaida.
Yaani nikitaka chips kuku nusu nakuja. Kwa watu watoto picnic nini fresh.
Na ni wakati ambao tumeona sasa hivi imekuja mmeingia sana, mnadili sana na Insta, lakini pia na hizi ambazo zinatoka series. Kwa nini mnakuwa mnapambania sana sana kwenye hizi na nini wenyewe? Ukiangalia ni series hizi.
Tunapambania series.
Na hizi ambazo mnatoa sasa hivi movies sana hizi.
Sisi tunatoa movie kama movie. Series ndo tumefanya series moja inaitwa Lawama ambayo itakuwa inaruka katika nafikiri ni Tollywood, ni Star, iko Star TV. Movie kama movie ni kila siku na timu kama kawaida mzee, unaona pale anaposhambulia ile ile beki namba 6.
Bwana tukuja kwenye mtimtimu bwana. Ile mtimtimu watu wanahisi kama inakuwa mzee unajiweka pale. Yule dada yule mtimtimu yule.
Yule mimi ni bosi wangu, yaani ukisema hivyo unakuwa kama unanikosea. Ila ki movie movie kitim ni mke wangu.
Lakini comment ambazo unazipata kutokea kwa watu wa mitaani wengi nahisi watakuwa wanaona kama hivyo ambavyo nakwambia.
Hata zamani tulikuwa tunasemaga Bi Chao na Mzee Small ni mtu na mke wake, au Bi Rehema na Mzee Majuto ni mtu na mke wake, kwa sababu vile wanavyoangalia. Lakini Mzee Majuto alikuwa na mke wake, marehemu Mzee Small alikuwa na mke wake. Kwa na mimi kwa sababu ile ukaribu na vitu tunapotengeneza, watu wanaona mimi ni mke wangu, lakini mimi na pete na mke wangu kabisa na watoto wawili. Kwa kule ni kazi na nyumbani ni family.
Mbona unaangalia vipi sana sasa hivi?
Yeah.
Najua Tin White moja kati ya star mkubwa tu kwenye upande wa comedy, lakini wapo wasanii wengine ambao walipita hapo kitambo walifanya comedy wakapiga hela nyingi sana, lakini sasa hivi tunaona kama mambo yako fresh. Yaani ukizungumzia maisha yao kwa kifupi, ukiangalia na vile ilivyokuwa kivuma kipindi hicho na wanapata hela, maisha yao kama ukiangalia tofauti kidogo. Kwa upande wa Tin White, hili swala unaliangaliaje ili kuhakikisha mambo yanakuwa sawa hata ikifikia kipindi hicho?
Cha kwanza ni uwekezaji. Sawa. Cha kwanza ni uwekezaji, kwa sababu kitu ambacho unakifanya lazima ujue kuna kuzoewa na kuishiwa kwa kile kipaji chako ambacho unakifanya. Lakini pia ubunifu ni zaidi. Kwa maana nasema uwekezaji cha kwanza, rasilimali, watoto wanasoma vizuri, wanapata elimu iliyo bora, lakini pia unawaandalia makazi mazuri. Lakini pia kuna kitu chochote ambacho hata kama ukiteteleka kuna msaada ambao unaweza ukakusaidia. Ni hivyo man.
Kwa hiyo hapo kuna tajiri zako ambao unaziweka, mimi nikifikia umri fulani basi nikaja kuombaomba tena kwa kina Rich Mavoko, kwa kina Doki nini.
Yaani mimi naomba Mungu tu, kwa sababu mpaka sasa hivi hapa sijamuomba mtu yoyote, kwa sababu mimi nimeshazoea kufight mwenyewe na naendelea kumwomba Mungu niendelee kufight hivi hivi, hata wanangu wapite katika mikono yangu, hata waje kufikia, yani wao ndio waje kunisaidia mimi. Sijui unanielewa? Kama Mungu akiniweka hai kweli nikapambana hivi ninavyotaka, basi wale wanangu ambao nawaandalia saa hizi, kwa sababu hata mti wako ukiupanda baadaye unataka utoe matunda, matunda ndo ya kusaidia ule vitamini C na nini na nini, basi wale wanangu ndo waje kunisaidia mimi hapo baadaye.
Tin White maisha yake hasa anafanyia wapi? Da yapo mjini Da ama yapo Morogoro?
Mimi maisha yangu kwa ujumla kwa nyumbani kwangu na familia yangu, ila kikazi mimi niko Dar es Salaam.
Ambapo ni Da.
Mzaliwa Dar es Salaam kabisa, Ocean Road naijua da bodi kwa bodi, unaambia au sio bwana? Lakini ukizungumzia kuhusiana na masuala yangu ya kazi ni popote pale kambi inapokuwepo. Kambi iko Dar, kambi iko Morogoro, kambi iko Mbeya, kambi iko Arusha, ndipo hapo ndipo nafanya kazi yangu. Lakini kimaisha kabisa ni Dar es Salaam. Mimi ni mwana Dar es Salaam.
Leo ni siku yako ya kuzaliwa bwana. Kwanza happy birthday mzee.
Nashukuru Mungu ndugu yangu, nimezaliwa, ni siku kubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Nimetimiza umri.
Ama sasa tunasemea wapi hapo kwa 18 ama 17 17 hivi? Maana unajua watu wengi sana hawapendi kutaja zile age zao zile zenyewe zenyewe.
Ya nini?
Kwa hiyo wewe kwenye 10 na ngapi ama 21?
Ya nini umri?
Yeah.
Mimi sasa hivi nimetimiza miaka 4.
4 au sio?
Sina tipelika pepe takopeta beko tafuta pesa seringa kende kopenda kaka tusende kama leka tolo jadu jadu polisi kala wa mwisho kufunga mlango wa kwanza kufungua mlango lite zunde vinde kemelika kaunga nei.
Rafiki na kutuma mpaka Ikulu, rafiki na kutuma kashukuru. Siku hizi hakuna janja janja kukwepa ushuru, ndiyo maana nchi yangu imeanza kuwa na nuru. Yeah, naitwa Kala Jeremiah, unaangalia Top Level TZ.